Ya kulalamika, pako mahali pasiri unapoweza kupakimbilia, na ukitoka hapo ukatoka na majibu, macho yako yakafumbuliwa na ukaona kwa namna ya tofauti ambayo hapo kabla usingeweza kuona. Musa alipoenda kumlilia Bwana akamwambia, Bwana, inakuaje nimefuata maelekezo yako mpaka kufika hapa? Mungu akamwambia Musa, songa mbele, alafu angalia mkononi mwako, mkononi mwako, mkononi mwako unayo fimbo, na kwa fimbo hiyo piga maji yatagawanyika, nawe utapita.
Katika kifungu hiki cha maandiko ambacho tumekisoma, miaka 430 imepita tangu Yakobo na familia yake walipoondoka Kanaani na kuhamia Misri kwa sababu ya njaa iliyokumba ulimwengu wa wakati ule. Na mwanzoni maisha yao yalikuwa mazuri. Walipewa eneo zuri linaitwa Gosheni, mahali ambapo waliweza kufuga na kufanya shughuli zao ambazo ziliweza kuwastawisha, na Mungu aliwastawisha. Anaposema popote watu wangu walipokanyaga, basi na yeye yupo hapa. Kuna mwimbaji mmoja alisema, yeye uligeuza jangwa kuwa bustani. Kwa hiyo hawa walipewa Gosheni, haikuwa sehemu mbaya, lakini ninaamini hata kama wangelipewa sehemu mbaya, bado Bwana angeweza kuigeuza ikafaa na wakastawi. Wakakaa mahali hapo. Yusufu akafa, na Farao aliyekuwa anamjua Yusufu akafa. Watu hawa wakageukia katika utumwa. Wakapita katika kipindi kigumu cha utumwa na mateso. Baadaye wakaanza kumlilia Bwana. Bwana akawakumbuka na akamtuma Musa. Kwa hiyo Musa, kwa kupitia Musa, Mungu akalitoa taifa hili kutoka utumwani baada ya miaka 430. Ule mwaka wa 1446 kabla ya Kristo akaanza safari ya kutoka Misri. Na Mungu aliwatoa kwa ishara kubwa na za ajabu. Alifanya mambo makubwa sana ili Farao aweze kuwaruhusu. Mapigo 9 Farao aliufanya moyo wake kuwa mgumu. Ndipo Bwana akaliachilia pigo la 10. Na kwa pigo lile la 10 ndipo ambapo Wamisri, Farao akaamua kuwaachia Wamisri. Na angalia uaminifu wa Mungu ulivyokuwa wa ajabu sana. Walitumika miaka ya kutosha kama watumwa, wasiopewa ujira wao, wasiopewa haki yao kama ilivyostahili. Lakini ulipofika wakati wa Bwana wa kuwatoa na kuwarejesha mahali pale ambapo alimwambia Ibrahim, hapa ndipo uzao wako utakaa. Ulipofika wakati ule, Bwana akasema hamtoondoka mikono mitupu. Akampiga Farao na nchi ya Misri pigo zito. Kukawa kuna msiba kuanzia ikulu mpaka nyumba ya mwananchi wa kawaida. Lakini katika familia za Waebrania na wale waliokuwa wanajua kujiambatanisha na Waebrania wakawa salama, wakabaki salama. Nchi ni ile ile, ardhi ni ile ile, hali ya hewa ni ile ile, lakini walikuwa kuna mazingira mawili tofauti. Kulikuwa kuna watu wa aina mbili tofauti. Wakati wengine wakiwa wanalia, wengine wanamtukuza Bwana, wanasema Bwana tunakutukuza. Siri haikuwa ni nyingine, ilikuwa ni tukio.
La kuchinjwa kwa mwana kondoo na damu yake kupakwa katika miimo ya milango, na damu ile ikawahifadhi Waebrania wote. Yule mharibifu alipopita, Waebrania walibaki salama. Na ndivyo ambavyo Bwana ametutendea. Mimi na wewe kuwepo hapa ni kwa sababu Yesu alikuja duniani na kumpiga shetani pigo kubwa, pigo zito. Napenda bila kupenda akakuachilia. Alikung'ang'ania, alitaka ubaki kwenye ulevi, alitaka ubaki kwenye wizi, alitaka maisha yako yasiwe na maana, alitaka ubaki na jina lisilokuwa na maana. Lakini kwa pigo moja la Yesu pale msalabani, tukachomoka, nikachomoka, ukachomoka. Na leo hii tumebadilishwa majina. Kuna majina tulipewa kabla ya hapo, lakini leo tuna majina ya tofauti. Leo nina jina la tofauti. Leo unaitwa mtumishi wa Mungu, leo unaitwa binti mlokole, leo unapewa jina la heshima. Isingelikuwa hivyo kama Yesu asingemaliza kazi pale msalabani.
Hello. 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 Sasa kwa sababu ya kile kilichotokea akawaruhusu, akasema sasa nendeni. Mwanzoni aliwagomea, lakini sasa hivi akawaambia nendeni. Halafu Mungu ashampa maelekezo Musa, akamwambia mnapoondoka msiondoke Hey.
kinyonge. Msiondoke kinyonge, takeni kwao mali na vitu. Msiondoke kinyonge. Kweli mnaruhusiwa kuondoka, ila ninyi msikubali kuondoka kinyonge. Takeni kwao mali na vitu.
Na hao walikuwa na akili, wakasema hey. Wakaambia jamani, tupeni vitu. Kwa hiyo watu wakachukua dhahabu, wakachukua fedha, madini hayo, watu wakachukua shaba,
watu wakajibebea. Yaani ilikuwa kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa imeachiliwa. Unasema tu jirani, kuna hiki kitu hapa, hiki nimekiona, hiki chote hiki nakipenda. Nilikuwa nakutazama muda mrefu na kitamani. Ya kwamba kuna kitu, kwa sababu ni watumwa, walikuwa wakiangalia, anamwangalia jirani yake, anaangalia kiatu chake, anaangalia anavovaa, wakati mwingine anaisikilizia perfume, anasikilizia vitu, anaangalia. Akasema yani mimi nisingekuwa mtumwa, hiki kitu hiki ningekuwa nacho. Wakati walipopewa neema ya kwamba ondokeni na msiondoke kinyonge, takeni vitu, wakavitaka vile vitu ambavyo walikuwa wanavitamani. Nataka nikwambie, kwa sababu neema ya Bwana ilikuwa juu yao na utisho ulikuwa juu yao, wakaondoka navyo, wakavichukua. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, ipo neema kwa mtu aliyempokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Vile vitu ambavyo ulivitamani, hawa watu walitumiwa miaka 430 bila ujira wowote, lakini kwa usiku mmoja, kwa dakika chache, wakarejeshewa vyote, wakapewa mafao yako yote. Inawezekana, inawezekana. Ipo neema, upo uwezo wa kuvitaka vitu, wa kumwambia Bwana, na hiki ninaondoka nacho.
Halo, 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 halo. Sasa kama ulipokuwa chini kule afya ilikuwa inasumbuka,
naambia Bwana, ninachomoka na afya yangu. Wakati bado uko utumwani, ndoa ilikuwa inasumbua, mume eleweki, mke eleweki. Ukishapokea neema ya wokovu, unaambia Bwana, huyu mke simwachi, huyu mke abaki, huyu mume simwachi, huyu mume abaki, ninachomoka naye, ninaenda naye.
Halo, halo. Kwa ushindi mkubwa wakaanza safari. Cha ajabu sana, mstari wa 17 wa sura ya 3 nitakusomea. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaachia watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu.
Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hao hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Manake nini? Kulikuwako na njia. Kulikuwako na njia ambayo wangeliweza kupita. Ilikuwa fupi na ilikuwa salama kwa masuala kama ya maji, chakula, wangeweza kuvipata katika hiyo nchi, na ilikuwa fupi, wangeliweza kufika. Ila Mungu akasema hawa watu bado kidogo, nikiwapeleka kwa njia hii wanaweza wakarejea njiani. Akawapitisha njia tofauti na njia ambayo watu wote walitegemea watapita. Akawapeleka njia nyingine. Walipopita katika nchi, wakati wanafuata, maana Musa haelewi, maana sasa ni maelekezo ya Mungu. Musa alijua sisi tutapita njia hii. Sasa wanaongozwa na Mungu. Musa anamfuata maelekezo ya Mungu, Waisraeli wanafuata maelekezo ambayo Mungu amempatia Musa. Wanatembea, wanaenda, wanaenda, wanaenda. Wakafika mahali wakajikuta mbele pana bahari ya Shamu, nyuma, kushoto na kulia kuna mazingira ambayo hawawezi kupita na kupenya, na mahali pale panaitwa Pihahirothi. Na wakati wanatafakari, nafikiri labda kwa wanasema sasa itakuwaje hapa, sisi turudi nyuma tutafute njia nyingine. Wakati hawajakaa vizuri, wakaona Farao anakuja. Farao baada ule msiba akaamka, akagundua ya kwamba nchi ya Misri ilikuwa inaendeshwa na hao Waebrania. Ndio walikuwa wameshikilia injini ya uchumi. Miradi mingi ilikuwa inatekelezwa na hao watumwa. Sasa wameondoka, nani atafanya? Nani atatenda? Wakasema hapa akili tuwafuate, kwa sababu wale wako wengi, kuna watoto, kuna wazee, tuwafuate. Akachukua jeshi lake bora lililokuwa na vifaa bora kwa magari ya farasi. Sasa magari ya farasi kwa wakati ule ndio ilikuwa ni kitu bora sana katika jeshi. Akavichukua Farao na askari wake wakaanza kupiga mbio kuwafuatilia. Halafu mara wakawaona kwamba wale, wakatuma wapelelezi wao, wakaambiwa wamepiga kambi Pihahirothi. Sasa wale wanaelewa, wakasema hivi hawa ni wajinga sana, hawa ni wajinga. Alafu Mungu wao huyu ni Mungu namna gani? Maana ameleta waangamizi. Wamekwenda Pihahirothi, wamekwenda Pihahirothi kweli, Pihahirothi. Bas hawa tayari ni chakula yetu, tuongeze kasi. Wakaongeza kasi. Halafu ndipo tumaza mstari wa 10, hao Waisraeli wakainua macho yao wakawaona sasa. Sasa hivi mwanzoni ilikuwa mbele bahari ya Shamu, kushoto na kulia kuna milima, nyuma ndio kulikuwa kuna nafasi ya kurudi. Lakini ghafla na nyuma na kwenyewe sasa Wamisri wanakuja na hawaji kwa wema. Nisikilize mtu wa Mungu, tumeokoka, lakini sio kwamba shetani ametuacha, sio kwamba shetani amesalimu amri. Kwanza ni mbishi. Hakuna watu wabishi duniani kama shetani. Kama kuna watu wabishi, mimi ninavyoamini shetani nini? Ni mbishi. Leo utapiga hapa, sio kwamba ataondoka mazima, anaweza akakuacha kidogo, alafu atakuja tena, atakujaribu. Petro anasema ni kama simba aungurumaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wakati tunajikuta Pihahirothi. Umeokoka, lakini kuna wakati unajikuta Pihahirothi, pamebana. Ukiangalia mbele hamna njia, kushoto na kulia hakuna njia, nyuma hakuna pa kutoka. Unaanza kujiuliza maswali mengi. Watu hawa walifanya makosa kwa sababu wakaanza kufikiri ya kwamba Musa ndiye aliyowafikisha pale. Makosa ambayo nataka nikwambie mimi na wewe hatutakiwi kuyafanya. Sio Musa aliyetufikisha hapo.
Usimwangalie mtu ukaanza kumlaumu kwamba ni mtu fulani, tupo hapa kwa sababu ya huyu mwanamke, huyu mwanaume, hawa watoto. Umejaa lawama. Nataka nikwambie, tukianza kuangaliana sisi kwa sisi, shetani anafurahi, maana ndio mchezo wake. Anataka umuone mwenzako ndio mbaya, umlaumu, ili uyaondoe macho yako kwenye kumtazama Mungu, ili yeye aendelee kufanya uharibifu kwenye maisha yetu. Ili ni kosa ambalo wana wa Israeli walifanya. Wakaanza kumlalamikia Musa ya kwamba kwani kule kulikuwa hakuna makaburi? Na ina maana kwa sababu nchi ya Misri robo tatu ya ile ardhi ni makaburi, na hawa ndio wameyajenga. Yaani wengine kabla hawajafa washajenga makaburi. Kwa hiyo walikuwa ni kama wanamtania, wanasema makaburi yote yale tumeacha Misri hayana watu, unataka tuje tufie na kupotelea jangwani? Baba wa watu wanamtwisha mzigo mzito. Halo, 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 halo. Mwambie mwenzako kuna mazingira ukiwa unapita, usikubali shetani akuhubirie kwamba kuna mtu ndio amesababisha. Mwambie tena, mwambie usikubali kuambiwa na shetani kwamba jirani yako ndio mbaya, kwamba rafiki yako ndio mbaya, shemasi wako ndio mbaya, mzee wako wa kanisa ndio mbaya, kiongozi wako wa idara ndio mbaya, wachungaji wako ndio mbaya, mme wako ndio mbaya, mke wako ndio mbaya, watoto ndio wabaya. Mwambie usikubali, sio hao. Hello. Hello. Tunatakiwa tuchukue mfano wa Musa. Hawa walimlalamikia Musa. Unajua Musa alichokifanya? Soma maandiko hapo. Mstari ule wa 13. Musa alikuwa jasiri. Sasa kuna watu wakisoma hapo wanaamini labda Musa haya maneno aliyatoa kwa Mungu. Ukisoma mbele utagundua hakutoa kwa Mungu, ila yeye aliamini hivyo. Sasa Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Halo, halo. Badala ya kuwa kama Waisraeli wengine waliokuwa wanatafuta mchawi, wanatafuta mbaya, sisi tufanye kama Musa. Kwa sababu Musa naye alikuwa hajui njia. Yaani Musa sio kwamba yeye alikuwa tofauti na wenzake. Musa naye alikuwa kama wenzake. Si unanielewa? Yaani wote walikuwa kundi hili. Kwa sababu njia wamebadilishiwa. Ila Musa ni kiongozi. Wote wamebadilishiwa njia. Kwa Musa naye haelewi. Kaambiwa tu nendeni njia hii, shikeni njia hii. Sasa wengine wakamlalamikia Musa wakijua ni Musa. Lakini Musa yeye akaamini kwa sababu Mungu ndiye aliyempitisha njia ile. Akasema msiogope, simameni imara, mtauona wokovu wa Bwana. Huyu Mungu aliyetutoa mikononi mwa Farao kwa yale mapigo 10, huyu Mungu huyu, huyu Mungu huyu atatupigania na tutanyamaza kimya. Huu ulikuwa ni ukiri wa ushujaa na imani, na hii ilikuwa ni hatua ya kwanza ya muhimu kwenda kuipasua bahari na kutengeneza njia mahali ambapo watu hawakuzani. Farao hakujua, alijua hawa ndio wamekwisha, imefika mwisho. Hakujua kwamba Mungu
Wa Waebrania, Mungu wa Waisraeli, yeye anatengeneza njia mahali popote pale bila kujali mazingira, maana yeye ni Mungu wa sauti yake. Akizungumza sauti yake, vitu vilivyo hai vinaisikia, vitu visivyo hai vinasikia sauti yake, vitu vilivyopo vinasikia, vitu visivyokuwepo pia vinasikia sauti ya Mungu aliye hai. Musa akawatia moyo, akawaambia msiogope, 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 simameni imara. Huyu Mungu aliyetutoa Misri, huyu Mungu aliyetutoa Misri, huyu Mungu aliyeichakaza Misri, huyu Mungu aliyemaliza kiburi cha Farao, huyu hawezi kutuacha tuangamie, huyu hawezi kutuacha tuangamie. Kama ametufikisha hapa, maana yake ana kazi na hapa hapa. Yani Musa yeye mwenyewe alikuwa haelewi, ninafikiri aliwaambia ya kwamba hapa hapa patatokea njia, lakini mimi sijui kama amesema hapa ndio njia, maana yake ipo njia hapa, ila kwa macho yangu sioni, kwa macho yenu hamuoni, ila hapa hapa ipo njia. Na mimi nasimama kama Musa mchana wa leo ukwambia usiogope, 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 usiogope. Huyu Mungu aliyekutoa kwenye mikono ya shetani, kwenye mikono ya ibilisi, aliyekutoa kwenye utumwa wa dhambi, akakutengeneza, akatufikisha hapa. Hajatutoa kule ili tuaibike, hajatutoa kule ili tuishie njiani. Hapo hapo ulipofika katika mazingira hayo hayo usiona njia, ipo njia, ipo njia, ipo njia. Bahari itapasuka, bahari itapasuka, nasi tutapita katika nchi kavu.
Hello. Hello. Musa akawatia moyo. Sasa kingine ninachokipenda hapa, ukishaweka ufahamu wako vizuri, ukishaweka imani yako vizuri juu ya Mungu huyu, ukaacha kutazama wanadamu, ukaanza sasa kumtazama Mungu peke yake, ukaacha kutazama mazingira, ukaanza kumtazama Mungu, kuna kitu kinatokea cha ajabu sana. Kumbe Musa bwana alikuwa na jawabu la maswali na tatizo na ile shida iliyokuwepo pale. Kumbe jawabu alikuwa nalo, alikuwa ameshika mkononi. Yaani amefika pale, ameshika wapi? Mkononi. Ila kabla hakujua kama lile ni nini, ni jawabu. Kumbe lipo wapi? Mkononi. Sasa wakati yeye Musa alipowatia ujasiri wenzake, yeye kumbe alikuwa anajua ile nguvu ya kusema alichokisema ameitoa wapi. Kumbe alitamka kwa ujeuri ule, alikuwa anajua kuna mahali nitakimbilia. Baada ya kusema kwa ujasiri na jeuri ile, kumbe Musa bwana akaenda magotini, akapiga magoti,
akamlilia Bwana, akamtafuta Bwana.
Mungu akaambia Musa, vipi? Musa analia kwamba hakuna njia. Mungu anamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Sasa nafikiri mimi ningekuwa Musa nikijisasa, tusonge mbele wapi? Sijui kama unaelewa haya maandiko, mtu wa Mungu. Sijui kama yani Musa anamlilia Mungu. Mungu hapa tujui tu inakuwaje. Musa anamwambia Musa, Mungu anamwambia Musa, Musa, kwa nini kunililia mimi? Mimi si nimekwambia shikeni njia, muende Kanani mkaniabudu. Mbona kusimama hapo vipi? Waambie wana wa Israeli msonge mbele. Hello. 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 Hello.
Hakuna njia, sio mbele, sio pembeni, sio kulia na kushoto, sio nyuma, ila Mungu anajua kwamba ipo njia.
Kwa Mungu anapotazama njia ipo. Mungu hawaoni wakiishia Pi-Hahirothi. Mungu anawaona wamevuka bahari ya Shamu, anawaona wanasogea, anaona wanafika kule ambako wamekusudia wafike, ila wao wakitazama wanaiona bahari ya Shamu, wanaona milima kulia na kushoto, nyuma wanaona jeshi la Farao linakuja kuwatishia, lakini Mungu anachosema, songeni mbele. Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Na leo ninawaambia watu wa Mungu, tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, makamanda wa Yesu, tusonge mbele, wajoli wa Bwana, tuendelee mbele. Umefika mahali unataka kukata tamaa, umefika mahali unalia, umefika mahali uelewi. Nataka nikwambie kwa mpango wa Mungu, hataki uishie njiani, hataki ukae chini, hataki ukate tamaa. Anachosema, songa mbele, songa mbele. Unapochukua hatua ya kusogea mbele, Bwana anatengeneza njia, Bwana anafungua njia. Miujiza ipo mbele, miujiza ipo mbele. Unapochukua hatua ndipo lilipo jawabu. Ina maana hapa hata kama wasingemwona Musa, wangemwamini Mungu na kusema, ikiwa Bwana ametuleta hapa, huyu Mungu ambaye hakuacha tuishie mikononi mwa Farao, akatutoa Misri mikononi mwa Farao, akatufikisha hapa wazima, huyu Mungu hajatuleta hapa tufie hapa. Pako mahali ambapo anataka twende. Aliyeianzisha kazi katika maisha yetu hatoishia njiani, ni huwa mpaka aikamilishe. Yeye ni mpaka ikamilike. Bado hajamalizana na wewe, bado hajamalizana na wewe, bado hajamalizana na wewe. Mazingira hayo yasikutishe, mazingira hayo yasikuhubirie. Mungu bado hajamalizana na wewe, hajamalizana na familia yako, hajamalizana na wewe, hajamalizana na kanisa lake. Lipo jambo ambalo Bwana anataka tutende, tuinuke, tuinuke, tusonge mbele. Rapakayatashata, mahali pale tunapoona hapana njia, kumbe hapo ndipo ilipo njia. Arapokesete, hata kama akiwaambia hili jambo halijawahi tokea, unaambia sikia, Mungu wangu sio Mungu wa mazoea, sio Mungu wa utaratibu wa kawaida. Yeye ni Mungu wa ajabu, asiyekuwa wa kawaida, anafanya vitu vya ajabu. Ukimwamini na kusimama kwa jeuri, ipo njia, ipo njia, ipo njia.
Rapashakata. Bahari itapasuka na tutapita nchi kavu. Riboka ya mandara. Riko ya mandara. Usiogope, usiogope. Remoshanda. Tabia moja nzuri ambayo Musa anatuonesha tunapokutana na nyakati zisizokuwa na majibu, nyakati ambazo hatuelewi, Musa anatufundisha hapa tabia moja nzuri. Badala ya kulalamika na watu wakasikia, kuzungumza, huyu mimi sielewi, huyu Mungu sielewi, huu ulokole sielewi, hii ndoa sielewi, hawa watoto siwaelewi, hii kazi sielewi, hili kanisa sielewi, huu utumishi sielewi, nipo ninajaribu kufanya, naona kama ninapiga mwamba maji hayatoki. Badala ya kulalamika, pako mahali pasiri unapoweza kupakimbilia, na ukitoka hapo ukatoka na majibu, macho yako yakafumbuliwa na ukaona kwa namna ya tofauti ambayo hapo kabla usingeweza kuona. Musa alipoenda kumlilia Bwana akamwambia, Bwana, inakuaje nimefuata maelekezo yako mpaka kufika hapa? Mungu akamwambia Musa, songa mbele, alafu angalia mkononi mwako, mkononi mwako, mkononi mwako
Unayo fimbo, na kwa fimbo hiyo piga maji yatagawanyika, nawe utapita. Ile fimbo ilikuwa ya kawaida, ameishika nyakati zote, hata wakati analalamika fimbo alikuwa nayo, ila macho yake yalikuwa hayajafunuliwa ya kuona kumbe kwa fimbo hii ninaweza nikapiga maji yakapasuka na Israeli wakapita. Lakini kwa sababu ya tabia yake nzuri, tabia ya kutokulalamika, tabia ya kumwamini Mungu, tabia ya kukaa miguuni pake, alipotoka kwenye maombi Musa, macho alienda kwenye maombi, macho yake yamefungwa, hakuwa anaona njia, hakuwa anaona mahali pa kutokea, ila alipotoka akawa ametoka na majawabu, akajua kumbe kuna kitu cha kawaida nilikuwa nacho, kumbe hiki hiki Bwana aweza kukitumia. Mimi ninaamini fimbo ile Mungu alitaka kuiuisha imani ya Musa, maana kwa fimbo ile Mungu ndio alianza kutenda miujiza, alianza kuonesha utendaji wake. Na Musa alimwambia tupa hiyo fimbo, mara ikageuka nyoka. Alipoichukua ikageuka fimbo ya kawaida. Wakati alipoenda kwa Farao na wachawi wa Farao walipokuja wakaweka nyoka zao, lakini kwa fimbo yule nyoka aliyotokana na fimbo ya Musa, wale nyoka wa wachawi wa Farao wote wakamezwa. Ni kama Mungu alikuwa anamkumbusha Musa, sikia, upo ushuhuda umejificha katika hiyo fimbo. Yule Mungu ambaye nilitenda kupitia hiyo fimbo ndiyo mimi yule yule, niamini hata sasa. Piga hatua, songa mbele. Unayo fimbo, unayo fimbo, unayo, unayo, unayo. Kuna wakati ulipita mahali pagumu na Bwana akakuvusha. Kuna nyakati ziliwahi tishia amani na Bwana akakutoa. Kuna wakati alisema atoboi huyu, kuna wakati alisema atakufa, kuna wakati alisema ndio mwisho wake, lakini Bwana alikutoa. Hiyo ndio fimbo yako, hiyo ndio fimbo yako, ndio fimbo ya kumchapia shetani na ukapita. Bahari iliyosimama mbele yako ikapasuka, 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 alafu tukapita, tunapita. Ninaamini Bwana ameliachilia neno lake, nami ninalitaja kwako tena ya kwamba bahari itapasuka, bahari itapasuka, bahari itapasuka, nasi tutapita nchi kavu, hatutokanyaga maji, hayatotugarikisha. Bahari itapasuka, njia itatokea, tutavuka, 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 tutavuka. Ninaona kanisa la Bwana likivuka, ninaona kanisa la Bwana likivuka. Walioamua kuchukua hatua ya imani wanavuka, wanasonga mbele na mambo yanakaa sawa. Vitu vya kugarikisha Bwana anavitisha, magonjwa ya kutisha Bwana anaiondoa. Huo ugonjwa unapasuka, bahari ilivyopasuka ndivyo ambavyo Bwana anapasua ugonjwa. Sijui wamesema moyo ni mnene, moyo sijui mishipa imetanuka, ya kwamba upo karibia kufa. Leo ninakwambia bahari inapasuka, unapita, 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 bahari inapasuka. Wamesema kwamba kuna jambo haliwezekani kwenye maisha yako. Nisikilize, hao ni wanadamu, wameangalia kwa macho ya kawaida, lakini macho yetu laiti yangefunuliwa kama ambavyo Gehazi alifunuliwa macho yake, akaona jinsi ambavyo kuna jeshi kubwa lililokuwa upande wao. Bwana na afunue macho yetu leo kama ambavyo alifunua macho ya Musa. Musa akaona kwamba fimbo ile ilibeba majipu, fimbo ile ilibeba suluhu. Ndivyo ambavyo Bwana, ninaomba afungue macho yako, afungue macho yako, afungue macho yako, uone njia, uone njia, uone njia, Akimbii mtu hapa, arudi nyuma mtu hapa, akati tamaa mtu hapa. Tunachomoka, tunaendelea, tunakanyaga hatua kwa hatua, tunasonga mbele. Kweli inatishia, kweli inaogopesha, lakini tunasonga hivyo hivyo, tunapiga hatua tena hivyo hivyo, tunapiga na Bwana anafanya njia, anafanya njia, nasi tunapita. Rapakayapa rekeyesekete rikoshakaparebosete rienderebosete. Ninaona watu ambao Bwana anawatoa, watu ambao Bwana anawatoa, watu ambao Bwana anawatoa. Bwana analitoa kanisa lake. Rakayama. Rakayama. Bwana fungua macho yetu. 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 Erepo yakasaindereboshete. Bwana fungua macho yetu tuone ya kwamba hatujafika mwisho. Umetupitisha shortcut yakasakata. It is not a deadlock, it's an expressway. Sio mwisho hapo, sio mwisho hapo. Tena nisikilize, Mungu alikuwa na kusudi pia la kuwapitisha Waisraeli hapa. Baada ya muujiza huo, muujiza huu ulitumika kama fimbo na silaha ya kuwamaliza maadui zao popote walipokwenda. Ushuhuda wa kwamba Bwana aliigawa bahari ya Shamu uliwatangulia wao, na watu wakaogopa, mioyo yao ikayeyuka. Kabla hawajafika maadui zao walikwisha ogopa, kabla hawajafika maadui zao walikwisha tetemeka. Kumbe Bwana anatutengenezea CV. Tunadhani kama Bwana ametuleta tufike mwisho, tunadhani kama Bwana hatupendi, tunadhani kama Bwana hatujali. Kumbe amekufikisha hapo ili upate CV, na kwa CV hiyo utapita hatua nyingine. Maadui zako watatetemeka, itakutangulia, itakutangulia. Ushuhuda wa kile ambacho Bwana amefanya utakutangulia kabla hujafika. Watasema yule mama achana naye, yule mama ana Mungu wa ajabu, yule mama mume wake alikuwa mlevi chakali, hatukujua kama yule mlevi angegeuka kuwa mwinjilisti mzuri namna hii. Kumbe mama alimwamini Bwana. Alipofika wakati wa kukatisha tamaa, mazingira ya kukata tamaa ya kwamba mwanaume huyu nitamwacha, yeye hakusema nitamwacha. Upo ushuhuda wa mama mmoja ambaye yeye alikuwa ameokoka na mume wake hajaokoka, tena mlevi chakali, na kila siku alikuwa anampiga vipigo vya ajabu, mara nyingine almanusura kufa. Watu wakamwambia, mama si ukimbie. Yule mama akasema, mimi sikimbie, mimi sio wa kukimbia. Eti nani mimi? Mimi nikimbie? Mimi mtoto wa Bwana, mtoto wa Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi. Hivi mimi kweli ndo wa kukimbia? Mama akasema sikimbii, sikimbii, nabaki hapa hapa. Huyu mume Mungu amenipa, nataka nimuone akitenda. Akabaki. Ipo siku moja mme wake alikuja analia kwa machozi. Miaka 20 yule mama alivumilia, alivumilia kipigo, alivumilia matusi na mazingira magumu, ila baada ya miaka 20 Bwana akamsikia. Mume wake akaja kwa magoti huku analia, anasema ninamhitaji Mungu wako, ninamhitaji Mungu wako, ninamhitaji Mungu wako. Na yule mlevi chakali akasimama kuwa mtumishi wa Mungu ambaye Bwana anamtumia kwa viwango vikubwa. Ilitokeaje? Alikuwepo mtu mmoja aliyesema sikati tamaa, sikati tamaa, sikati tamaa. Mazingira ya kukatia tamaa yalipomjia, alikimbilia kwenye magoti. Wakati kikawaida aliona kukimbia, alipotoka kwenye maombi, Mungu alimuonesha yule mwanaume wake ni nani. Akirudi kwenye uhalisia, janaume lilevi, janaume korofi, kienda kwenye maombi macho yake yanafunguliwa, Mungu anamwambia ninacho chombo hapa, ninacho chombo hapa. Na kwa sababu hiyo hakaweza kuvumilia, akisema hapa kipo chombo, watu wanakiona kama lilevi, jitu korofi, ila kipo chombo cha Bwana. Rapoka yesekete riekesete. Mimi nimesema sikimbii, na wewe hakuna anayekimbia, asiwepo anayekimbia, asiwepo anayekimbia, asiwepo kuzimia moyo, asiwepo kurudi nyuma, asiwepo kukata tamaa. Na tuendelee mbele, na tuendelee mbele, na tuendelee mbele, na tuendelee mbele. Ipo neema ya kushinda na zaidi ya kushinda. Rapaka ya bashaka. Bwana hajamalizana na wewe. Rekaya masaide. Bwana hajamalizana na NLCC. Asizimie moyo mtu. Raya paya masha. Asizimie moyo mtu. Likayendereposha. Raya basaikade. Ikaya masaide. Ikasepele. Lipeke yesaide. Kama ambavyo Bwana alilipa gharama kubwa kuwatoa wana wa Israeli mikononi mwa Farao, ndivyo ambavyo Bwana amelipa gharama kubwa kukutoa mikononi mwa shetani. Hajakutoa ili uishie njiani, hajakutoa ili ufie njiani. Yeye aliyeanzisha kazi ndani mwako ataikamilisha, masema Bwana wa majeshi, kama asemavyo, kama alivyokusudia, na itatokea, itatendeka. Inuka, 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 piga hatua, piga hatua, mbele yako ipo njia. Bado Bwana ana kazi na wewe. Rikakayanara poshakaya sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, ila nachojua imeamrishwa itakamilika. Oh,
Sijui ufanyavyo,
rekaya marabose kerebokoya masai
sijui utendavyo,
rakaya bashakaya mase rekeke saya baraboshite
kile nachojua
tikaya barabose. Oh,
umeamrisha vinakamilika.
Bwana hajamalizana nasi. Bwana hajamalizana na kanisa lake.
Sijui ufanyavyo,
Mimi nawe kuwepo hapa, Bwana amelipa gharama. Ipo gharama iliyolipwa kupitia watumishi mbalimbali. Leo hii tuko hapa. Bwana hajamalizana na kanisa lake. Asizimie moyo mtu, asizimie moyo mtu, Asizimie moyo mtu, asizimie moyo mtu. Bwana hajamalizana rapakayabaraboshi.